2025 natangaza rasmi kwamba imekuwa watumishi.
Olari loo 2025. Natejito itaa sinkat.
Supa oleng olaing'urani le Imaster Enkerai E Meitamei TV, agira aitinyiku tena rishata tenyorrata sapuk oleng tenkaraki ilo aduaki kewon nena naataasate tiatua Jumapili natulusoyie te kanisa FPCT Mairowua tenkaraki emayianata sapuk nashomoki aasie naa misa tiabori orbishop Daniel Kasimoto. Meisisi enkarna Olaitoriani. Peyie itumoki ayeu airiamarie iyiook tenkaraki imbaa sidain nekiyaki iyie naataasate tiatua kanisa yioloti anaa FPCT Mairowua tenkaraki emayianata sapuk nashomoki aasie naa misa tiabori orbishop Daniel Kasimoto. Emission ng'ejuk naitashekito ninye. Ng'ole Jumapili tiatua ntarikini naara 6 ele apa liong'uan olari loo 2025 tiabori naa orkanisa le FPCT Mairowua. Tiabori naa orbishop Daniel Kasimoto. Eshomo naa ninche aamayian nepikaki lelo airritak inkaik oora 16 emputoto naa nalo aitodolu ninche nchere ketaa ninche irmagil oishooki naa enkiraoni napuo naa alikiorie orkilikuai lenkai mitoki aata sura neeta toi metabaiki inkibalini naisho ninche meshomo aitasheki lelo ng'osil tiatua nkutot pookin ele onkiito anaa ilairritak tiabori kanisa e FPCT. Naa orbishop Daniel Kasimoto ninche naa etii lena anisani tiabori tenakata Enkare Naibor nebaiki Muntarara. Kiata ilairritak oopukunye Ketumpeni, kiata sii lelo Onkiito, kiata Lenkikarret, kiata le Kiserian, kiata le Matali, kiata sii le Sinonik, nekiata Lenkare Naibor, kiata akeyie loonkutot napaasha aa ninche naa taata eshomoki apikaki nkaik peetumoki ashom aisiayiaki orkitok loonjorin e Israel. Enkai iriamariyie imasaa inonok. Amen.
Sio kwamba tutapata nini.
Nikisiligita nchere kitum toki.
Musa akaambiwa una nini?
Nejokini Musa kanyoo iyata tenkaina?
Baada ya naikilikuwa nanu
Na kama hata hatutaulizana mimi nitajiuliza.
Etamayianaki ng'ania ejo enkaji itatathimini.
Na
Hata nimitathmini kulo looparisha itathmini.
hata hao maparish wasipotathmini.
Hoo nayiolo ajo itathmini.
Oh, najua hii itatathminiwa.
Sasa hivi tuna maparishi mbili.
Mwangalizi la parish.
Ni jicho la FPCT.
Enkomo FPCT.
Bali
Mpaka tupewe kanisa la mahali sasa.
tenetipikaki yiok mayiolo ajo king'uraki yiok aikaja.
Kama ni kuchunguza, tumechunguzwa vya kutosha.
Eeta ninye enkata natum yiok ena kanisa la Mbali nemitikini yiok.
Na kuna wakati tunataka kukabidhiwa ikanyimwa kwamba kuna jambo tuna hatupendi mpaka tukabarikiwa sasa.
Neji eeta entoki nikimen. Nitokini ajo Toning'o entoki najoito?
Umesikia anachosema?
Metaa lazima kichunguza
Kwa hiyo lazima uchunguze hata wewe.
ita Enkai taata sola.
Naomba Mungu akupe kushinda.
Nikincho Enkai sola. Ni mara ya kwanza kuwa mission,
Enkata edukuya ena pee kiaku kanisa la mahali.
lakini mara ya kwanza pia kuwabariki au kusimika wainjilisti 16.
Naa enedukuya ena siai tiatua ena mission ng'ejuk pee kiput ilaisiayiak 16.
Kwa hiyo leo ni siku ya tukio kubwa sana.
Neeku ore ena olong naa enkolong esiai sapuk oleng.
Naomba kwa niaba ya wachungaji wote,
Naomon tenkaraki ilairritak pookin
wale wasimika ambao wale wainjilisti ambao wataweka mikono leo waje hapa, waweke viti huku mbele, wasimama hapa ili tuangaliane.
naitum ataasaki ina siai tene.
Naomba kwa heshima tufanye.
Wanyonge nawe.
Naomba wao wasimame.
Mira lelo
Naomba hao wasimame, hao ambao wasimamiwa wasimame.
Mira shokola mayianitae.
Wasimame na wake zao.
Wong'omonok enye.
Lakini wewe neno lako
Makamu wa mwangalizi wa misheni,
Aomon olaretoni ormakamu lormang'alisi le kanisa pee kipuo aiteru ena kisiayiare.
nashukuru kwa ajili ya kwenda kuanza ibada hii.
Tuombe. Ni siku ya pekee
Orkekun ng'ejuk, orkekun lenking'asia.
ya tarehe 6 mwezi wa 4 2025.
Tarikini 6 olapa le
Pendeza kuwaweka kazini rasmi watumishi wako.
itishipakine pee kipik esiai rasmi isinka linono.
Sana imekupendeza kuwaita
Ashe amu itonyorrayie aipot.
na kuwapaka mafuta leo hii ili washuka tawala mkutano huu na ibada hii.
Niata eilata ino tele kekun. Tadou doi ena tumo tena.
Achilia mafuta ya Roho Mtakatifu yanayoweza kuwainua na kuwaweka shambani mwako ili wakutumikie na kujenga ufalme wako katika utumishi.
Tung'uikia eilata oltau sidai naidim atipika ninye olchamba lino. Pee kisiai
Tia nguvu na kumpaka mafuta katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
ninye tenkarna e Yesu Kristo.
Amen.
Ee sai.
Mpigie Yesu makofi tena.
Tooshoki Olaitoriani nkaik.
Basi naomba katika kipindi hiki tena tuna mashauri machache kwa ajili ya watumishi wa Bwana.
Kila ajing ena rishata kiata utarot tenkaraki isinka le Nkai.
Ni kazi, tena ni mwanzo yenu ya kazi.
Ata enaitaasa toonkolong'i nashomo.
Maandalizi sio kuonekana kwamba wewe kuendea ndugu zangu.
Ore ena siai nipuoito ajing ilalashera.
Ni kazi, sio sherehe.
Mee duo osirua esiai.
Yaani ni kuwa mtumishi wa Bwana
Mee erishata nikilepunyeki aisho enkarna sapuk.
kwa mguu
Ore ake peikilikuani Yesu ajo keng'ae olo ajing ena hote enaa ojing ena.
wanaosha wengine miguu.
Nejo ele oitadou kewon aisuj irkulie nkejek.
Fahamu kwamba kila kazi inahitaji sifa fulani.
Tonyorrai nchere ore kila esiai neeta errepet enye.
Usisalilishe nafasi yako kama mchungaji.
Mintikirraa ake erishata ino enaa olairritani.
Hata kama ulikuwa unaenda kwa namna nyingine, leo badilisha mwelekeo.
Ata enaa inkunari oshi eninkunari kake ore taata noto likae bakunei.
Mtumishi ambayo ukifanya vizuri utawakosa wengi.
Naa enias esidai nintiship irkumok naa enias entorroni nikwasika irkumok.
Mpaka sasa hivi sisi ambao tunatafuta, Mungu akipenda, tunataka kustaafu
Ore ninye tenakata ninche laa ore tenakata naa ing'oru enkiyang'iyang'
kulingana na utaratibu wetu, hata mawazo yetu.
enaa embarakinot ang'.
Utumishi hii ambayo unapewa wewe, usipeleke aibu nyumbani, usipeleke aibu kwenye kanisa lako,
Ore ena kisiayiare miyaki enkirrare kanisa inyi.
usipeleke aibu katika kanisa la Pentekoste,
Mintikirraa ake kanisa FPCT.
usifanye aibu kwa marafiki zako.
Mias entoki nikintikirraa ilchorueti linono.
Watu walikuwa wanakujua, lakini leo unajulikana kwamba umewekewa mikono
Kake kiyioloi taata ena. Ilo ake aitikirraa ina rishata nikitipika Olaitoriani.
kama mchungaji,
Totona enaa olairritani amu kitonyorraitie iyiook iyie.
na Mungu anakutambua na kanisa anakutambua.
Nekinyorraa Olaitoriani naa ekinyorraa kanisa.
Kwa hiyo wewe sasa ni mchungaji, kila kitu anahitaji.
Neeku ira taata olairritani. Embarakinoto enye.
Hata kijana akitahiriwa siku ya kwanza, hiyo utaratibu yote inaishi,
Ata enemurati ormurrani. Ore ina barakinoto penyo ekeenyu.
lakini siku ya kunyolewa
Ore ele kekun nabarni siboli kutoka jandoni.
osipoli neeta entoki naitaasi naa ina olong ing'ua oltung'ani ntokitin tena ghafla.
Na huyo na mtu anaacha vitu vyote ghafla.
Amu teneetae naaduo olaitorojani losipoli,
Maana kama kuna mtu mnajisi ni Siboli.
kake ore ina olong nepiki entoki naaku alama ohomoyie. Enipayiolo entoki apa naji newuetu enkupelia.
Lakini ni wazee wachache wanafahamu. Na kitu ambayo wanasema inanyanyuliwa mbele.
Majo nanu enaa adamu iltung'anak lekuna olong'i.
Sijui kama wanakumbuka.
Neeku epuoi apa ayau olopiro oibor esidai. Njo maiwa nai nkuti tokitin.
Na walikuwa acha tuwape kitu kidogo.
Amu ena jamii natii tiaji.
Ndio akinyolewa ndani na hatoki ndani.
Ore ake nelotu ormurrani aitashe tekutuk aji.
Mtu anasimama mlangoni.
Inining'u Kibara amu eyiolo enyor naa ninye kuna baa naaji noonkarrini.
Kibara anasikiliza kwa sababu anapenda, ni wa kitengo hicho katika shirika la Waiwa.
Ore ake peebari oltung'ani tiatua aji neyauni enkupelia.
Basi inaletwa hiyo nyoya alafu anawekwa.
Ore ake peepuku tiatua aji eeta enkupelia
Na akitoka akiwa na hiyo nyoya,
newuang'i. Nejo toki apake enkupelia.
nasema ikanyofolewa hiyo ngobeli.
Amaa kulo Maasai otii ene, kaja oitoki apake enkupelia?
Wamasai mlioko hapa, wangapi mmenyofolewa hiyo ngobeli?
Ai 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 ai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Metaa kebaki naa enkupelia.
Kwa hiyo mmenyofolewa ngumelia.
Basi ore na ewuapi taata tenkupelia Enkai.
Na leo ndio na nyinyi mnanyolewa, mnanyofolewa.
Nilo taata ajing atua esirit naijo noolaisiai. Ilo taa taata ninteru taata.
Kama ugogo ni mchungaji, lakini ujue watu wanaenda kwa ngazi.
Kake tayiolo ajo kepuoi toonkasii. Keji toi kumok irgelunot.
Wanasema wateule waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache.
Ore oloipoto naa kumok.
Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache.
Kake ore irgelunot naa kuti. Metaa meeta metii entoki nemeeta erishata enye.
Kwa hiyo hakuna kitu kisicho na nafasi.
Kwa hiyo
Siku ya leo tunawashauri kwa mashauri machache.
Na ajoki ashe amu hayo mambo yenu yamepitia baraza la wazee.
Na nashukuru kwa sababu ore kuna baa inyi nakiimutua wakati banikiata yiolo
Katiba yetu. Unajua Mungu awasaidie wa Pentekoste. Wajue Pentekoste sio ministry.
kajo Pentekoste. Ore Pentekoste nee ministry,
Yaani ni kanisa linalojulikana kisheria na kanisa lililobobea kila kitu.
kanisa nayioloi kisheria, naa kanisa naata ntokitin pookin naishiakino.
Tuna katiba, tuna muundo wa kanisa la mahali, tuna mwongozo wa ibada zote, kwa sababu kila wakati tunapokwenda kila mahali tunatembea na silaha zetu
Kiata katiba, nikiata mwongozo ya kanisa la mahali, nikiata erikoroto eibada. Naa ninye paa tenikipuo enekipuo nikipuo anareta nikiata. Ore kulo sinka lenkai kitonyorraitie enaa irpayiani.
kama wazee. Katika kitabu hiki cha mwongozo wa ibada,
Ore tena buku erikoroto eibada artam
sehemu ya A,
ewueji neji ena nabo
kupatikana, utaratibu wa kupatikana kwa wainjilisti.
eneikoni tenetum alaisiayiak. Kitodolu enaa enaasita enkisiai ore enkipototo natii oltau lenye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani au mwito wake
Enaa enkipototo enye
utatambuliwa na baraza la wachungaji
keyiolou orbarasa lolairritak orpayiani le kanisa mahali enaa mission.
wa kanisa la mahali. Bila kukutambua ndugu, wewe sio.
Tenimikiyiolou iyie olalashe nimira naa.
Lakini kutambuliwa na baraza la watu.
Ore ake pikiyiolouni orbarasa lorpayiani
Na naomba leo baraza wa misheni hii, naomba wasimame na wake zao.
lena mission.
Hawa ndio sasa. Bila kutambuliwa na hawa ndugu yako,
Ore ake piitu kiyiolou kulo, kake kaata uhakika
wewe sio. Kama tumejalika kama miaka 3 hivi, tumejaribu kuweka au kuhakikisha hawa watu.
ajo kijadilitio ntae ilarin okuni. Kijoito kigira aing'uraa kulo tung'anak.
Kwa hiyo utatambuliwa na baraza la wazee,
Neeku eyiolou orbarasa ore amu kitonyorraitie ntae, entayiolo ena.
kwa kuwa tumewahakikisha. Naomba muelewe, na usiwe kama mtu anayefungia harusi. Unaweza kafungia wana harusi, bibi harusi na bwana harusi, unaweza kaongea maneno mia, lakini hakuelewi. Sasa ninyi pia, ninyi ni watumishi wa Mungu, na kwa kuwa baraza la wazee hao wamewatambua ninyi na wamehakikisha kwamba ninyi mnafaa, naomba mheshimu nafasi hii, na kwa sababu nataka kuwashauri kwamba ninyi sasa mnaenda kwenye darasa lingine.
Irara ntae isinka lenkai. Ore amu etonyorraitie ntae ele barasa lorpayian, eyenyita ena ng'asiata natipikaki ntae. Ore amu kiyieu nikiutaa ntae ajo ipuopuo ntae olikae darasa,
Sio sisi ndio tumewaweka ninyi, sisi tunawasimika tu, lakini Mungu ndiye ameweka ninyi.
ekigira yiok amayian intae, kake Enkai natipika ntae.
Lakini kwa kanisa letu la kanisa la mahali, na hakuna kanisa lingine zaidi ya hii ya Bishop.
Naa embarakinoto ena anisa ang e SPCP.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo naomba kwa Mungu amewapa hii neema, wasimika rasmi na utaungana kikamilifu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Ore amu ishoo ntae Enkai ena piris Enkai telulung'ata, eyanyita ena ng'asiata,
Heshimuni nafasi hii, ni nafasi ambayo inahitajika kujitahidi hata wewe mwenyewe kuondolea upweke.
eng'asiata nayieuni aitayu eliyio tina ng'asiata.
Pambana hata katika tawi lako,
Tanyuara tau litii,
pambana katika nafasi ambayo Mungu amekupa.
tanyuara erioto nikitipika Enkai.
Omba Mungu kwa upya na kutubu kwa upya, ili kuingia kwako ionekane matunda.
Interu enkomono paa ore enjing'ata ino nelioyu irng'anayio. Amu ejo Biblia entoiu irng'anayio ni aibu
Zaini matunda emakwa tenemetii onyo nalioi kilepieki sii taata.
baada ya wewe kusimikwa. Mungu ashindwagi kazi.
Yaani melaikino oshi Enkai esiai.
Mungu ashindwagi kazi.
Oltung'ani ake eyieu Enkai.
Mungu anataka mtu tu.
Neeku etii nkuti baa natii metii atua yiok neme kuna ang'.
Kuna baadhi ya vitu viko ndani yetu na ambayo si yetu. Mimi kwa udhaifu wangu
Mairukore pii.
sikubaliani kabisa kanisa kuendelea kubaki lilivyo. Yaani melina na kunoraini.
Amu eidim Enkai atopona iltung'anak, neidim Enkai aitadou iltung'anak letipat, neeta enkidimata Enkai peitadou iltung'anak.
Mungu anaweza ongeza watu. Mungu anaweza kuwaokoa watu wa maana, na Mungu anaendelea kuokoa watu.
Kake tadamu entoki nabo, kanuni Enkai.
Utaratibu wa kimungu.
Amu ore piitobiru Enkai enkop, eitu epik oltung'ani.
Maana Mungu alipoumba mbingu hajaweka mtu, yeye ndio wa mwisho.
Tena ninye obayie. Neeta netii enkare mpaka nepiki ng'uesi.
Kaweka wanyama baada ya kujaa vitu vyote.
Ore ake piipunaki pooki toki, nepik oltung'ani amu enoto enepik.
Akaweka mtu kwa sababu amepata pa kumweka.
Nelo oltung'ani aitore entoki naidipaki atipik.
Na mtu akaja kutawala vitu vilivyowekwa.
Amaa doi amu inoto enipik iyie iltung'anak,
Kwa sababu wewe umepata mahali pa kuwaweka watu, maana una kanisa jengo, kwa nini watu wasiingie kwenye jengo lako?
amu iyata naa kanisa, kanyoo doi peemejing iltung'anak?
Amen.
Meeta oshi entoki naibok iltung'anak, iyie ake oibok.
Hakuna kitu kinachozuia watu, ni wewe tunaozuia.
Metaa kenarikino nioru ewueji nitii upweke.
Kwa hivyo ondoa upweke mahali ulipo,
Metaa kenarikino ore duo ore amu etaa kinchooki naa taata,
kwa sababu leo umebarikiwa.
toomono duo Enkai.
Omba Mungu.
Jambo la kwanza, tunapenda kuwakaribisha rasmi katika utumishi,
Enkiterunoto ng'ejuk ena tiatua enkisiayiare enye.
lakini pia tunapenda kuwapongeza kwa moyo wa utayari wa kukubali wito.
Nikiisi sininche irukoto oltauja lenye ena kipototo.
Ni kazi ngumu ambayo inakugharimu kutoa na kujitoa.
Esiai nagol naa intau kewon ninchooyo sii.
Toa muda wako na kutoa mali zako kwa ajili ya kufanya huduma iende. Huu ni wajibu na sio cheo,
Ore ena naa esiai mee enkosia.
sio sehemu ya kujipatia umaarufu,
Mee ewueji nilo aisho kewon enkisisa.
sio sehemu ambayo unataka ujulikane jina lako sasa.
Hapana, aiyaku rindiki, aiyaku osinka tiatua enkaji Enkai.
Ni kuwa mtumishi katika nyumba ya Mungu, kuwatumikia wengi ambao Bwana atawaweka mikononi mwako.
Nilo aisiayiaki irkumok loopik Enkai nkaik ino.
Seme nafasi zenu
Ayieu najo ore ng'asiat inyi
na wajibu ambao unawapasa kufanya,
wesiai naishaakino piipuopuo aas naa ketii atua erikoroto mbarakinot.
ambao iko kimuongozo, ili muelewe mnapoenda kuwekewa mikono leo,
Ore taata ewueji aiteleki intae Enkai,
uelewe wajibu wako ni nini hasa na nafasi yako ni ipi.
tayiolo esiai ino ajo kanyoo.
Ni mwinjilisti au mchungaji wa tawi,
Ashu olainosaroni ashu olairritani loltawi.
ukisimikwa na uongozi wako wa kanisa la mahali.
Naa aikipuoi ayiolou ajo olairritani lotuputo erikore kanisa mahali.
Na kuanzia sasa unakuwa na haki ya kuwa na kitambulisho
Ore taata nitum esipata nitum enkitambulisho
ya utumishi katika kanisa letu la FPCT
olaisiayiani tiatua ena anisa e FPCT naa ikincho kanisa mahali.
utakayopewa na kanisa la mahali, na kupewa heshima yako kama mtumishi wa kanisa
Ikinchori enkanyit kama olaisiayiani le kanisa
na haki yako kama mtumishi.
wesipata ino kama olaisiayiani.
Wajibu wako kama mtumishi:
Ore esiai ino kama olaisiayiani
kubatiza na kushirikisha meza ya Bwana kwa ruhusa ya mchungaji kiongozi,
naa pimbatisa ninchooyo emisa olaitoriani kake te ruhusa ormwangalizi lino.
mwangalizi wa parish.
Pee kincho ruhusa ormwangalizi le parish au le kanisa la mahali.
Kubariki watoto kwa ruhusa ya mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali au parish.
Nimayian inkera te ruhusa olaing'urani le kanisa la mahali ashu olaing'urani le parish.
Utasimamia vikao vya tawi, vya halmashauri ya tawi na kamati tendaji katika tawi.
Nintasheiki nkikaoni pookin oltawi.
Utahudhuria vikao vyote kanisa la mahali na mkutano wa mwaka wa kanisa na hata baraza la jimbo
Nilotu nkikaoni pookin e parish one kanisa la mahali nilo ake nilo iyie aaku iasisho tiabori olaing'urani le parish.
katika utumishi huu unaokwenda kuwekewa mikono leo.
Nona nkuti naayieu piiyiolou kiwoitoi taata aiteleki Enkai.
Asante mwangalizi kwa machache hayo.
Ashe olaing'urani.
Sisi wa parish ya Mdarara naye pia aseme machache kwa ajili ya kushauri watumishi hawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimshukuru baba yetu mwangalizi
Kitejo isho mpapa mwangalizi enashe
wa kanisa letu la mahali la Longido
le kanisa ang' e mahali e Longido
pamoja na makamu wake ambaye hivi punde amemaliza kutoa ushauri. Hawameshauri ipasavyo.
nishauritie esidai tukul.
Nataka tu tuwapongeze kwa Mungu kuwaona, lakini baadaye kanisa la Mungu kuwaona pia
Ajo kipongezi tenkaraki etadua Enkai netadua sii kanisa
ya kwamba mnastahili kulitumikia shauri la Mungu.
ajo ishaakino piiyasiasa ena siai Enkai.
Na nimshukuru mwangalizi wetu kwa kutupa fursa hii.
Nishooyo enashe mwangalizi ishoo sininche ena rishata.
Mashauri yangu ni kuwapongeza,
Ore siinye enkiti utaroto enye naa piipongezi intae.
lakini kama mtapata ridhaa kwa mwangalizi. Nataka tusome maandiko machache ya Biblia. Mchungaji Michael utanisaidia. Naomba unisomee Matendo ya Mitume 20:28.
Kiutaki mchungaji Mike.
Na lile kundi lote nalo
Lile kundi lote nalo kwa uangalizi ndani yake,
pate kulilisha kanisa lake Mungu
pate kulilisha kanisa lake Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
alilolinunua kwa damu ya kanisa. Limenunuliwa na Yesu.
Inyang'ua Yesu kanisa.
Na mwangalizi wetu ametufundisha vizuri.
Niteng'ena yiok mwangalizi lang.
Leo mnaenda kuwekwa kwenye shamba.
Epoitoi taata apik intae atua enkurma.
Na naomba tu mjue ya kwamba Mungu amewaamini,
Entayiolo ake ajo eaminio ntae Enkai.
lakini litunzeni kundi la Mungu.
Kake entaramat esirit
Katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 2 na wa 3, ni muda mchache tu ninao, nisomee tu. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 2 na wa 3. Ni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa.
na kulisimamia, si kwa kulazimishwa,
Hujalazimishwa.
bali kwa hiari kama Mungu atakavyo,
Mungu alikuita kwa hiari moyoni mwako, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Wala si kama wajifanyao mabwana juu yao mitaa, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Lakini kwa kuwa vielelezo katika kundi lile. Mwangalizi amefundisha
Iteng'enisho mwangalizi. Ore iyie olairritani eishoritae ena majukumu.
ujue wewe ni namba moja kuwa mfano bora. Siongei maana mwangalizi ameshaongea.
Nemairo amu idipa ormwangalizi.
Mwangalizi wa parish hayupo, mwangalizi wa mission hayupo, makamu hayupo, wazee hawapo.
Kake ore tinewueji nitii nemetii ina rikore pookin naipotoki.
Tusikie kwamba tuna mchungaji pale.
Nchoo ening'i ajo etii olairritani
Yule mchungaji wa FPCT ana sifa bora, kukubali wa kuamini.
sidai. Nchoo kiiruk iltung'anak nikiiruk.
Na sisi tutainua mikono tunasema hakika kuna mtu wetu pale.
Nekidumu siyiok inkaik nikijo etii oltung'ani lang enewueji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usikubali kudharauliwa.
Nimiiruk pikimenari.
Kama mbingu imekukubali, nani akudharau?
Kake enikiruko keper kang'ae nikilo amenaa?
Ndugu zangu, nani akudharau?
Keng'ae nikimenaa kiruko keper?
Mbingu imekukubali, kanisa limekupa idhini, vitambulisho unapewa.
Kiruko keper, nikiruko kanisa, nikinchori nkitambulishoni.
Nani asikukubali? Kwa hiyo naomba tunapoenda kuwekewa mikono,
Metaa ore kipoito epikakitae intae inkaik,
kwanza ujue ya kwamba mikono hii ni awali tu.
tayiolo ajo ore kuna aik naa nenkiterunoto ake.
Na tulishawekewa mikono awali. Mwangalizi anajua ni mwaka karibu 2006, 6 na 5 niliwekewa mikono ya awali.
Netipikakaki apa sinche yiok nikipuo aisiayiaki
Mpaka wazee wakaona kwamba tuitwe wazee wa kanisa.
pipoti ajo irpayiani le kanisa.
Baada ya muda mrefu, na wewe ukitumika unaweza usichukue muda mrefu
Tenkata naado teniasisho siyie nemiya erishata sapuk.
ukaonekana
Nikidoli nikiyau ore amu enepapa ena siai
kama waangalizi wa parish tumepewa nafasi tu ya kushauri, lakini mkienda kule kama alivyoshauri baba, matunda yaje.
kake enipuopuo idialo ore ena natuutayie ntae papa nchoo eponu irng'anayio.
Na nye mtakapobarikiwa leteni kikumi kwetu.
Naa ore sintae naa tenemayiani ntae eyautu ematua tomon enetii ilairritak.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wakiwapa, na nye msikule za baba zenu.
Eyau. Eminyanya sintae noo papai linyi.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Tumshangilie Yesu kwa makofi.
Tooshoki Enkai nkaik.
Na sisi tunapeleka.
Nekias neas sininche. Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Mpigieni Yesu makofi na Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuingie katika tukio moja kwa moja.
Mali teng'atua tukio moja kwa moja.
Mambo yameandikwa mbele yetu.
Ekipuo tuombe Mungu. Baba na Mungu wetu, ninakunyenyekea na wakati tunapoenda kuanza tukio hili, Baba yetu, naomba neema yako iwe juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Ndugu wainjilisti, je, mnaona mioyoni mwenu kuwa umeitwa kwa kazi ya uinjilisti
Irukoro Kiswahili na nani?
ili kuchunga kundi la Mungu na kulisha kwa wakati wake kwa mapenzi yake Yesu Kristo aliye mchungaji mkuu wa kondoo? Kama nilivyosema, ndivyo nifanyavyo na Mungu anisaidie.
Tejo ni
Je, unaamini kuwa Biblia ni neno la Mungu na ni msingi wa elimu na mafundisho yako daima? Utatumia katika kufundisha kwa watu na lengo la kuwathibitishia wokovu wa milele katika Kristo Yesu, wala hutachanganya neno la Mungu kinyume nalo. Kama ndivyo sema, ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie. Je, umetambua huduma yako kuwa ya uinjilisti katika kundi la Bwana Yesu? Utajitolea kadri Utakavyojaliwa na Roho wa Mungu kuliombea kanisa na kukesha kwa ajili yake. Kama ndivyo, sema ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Je, utajitahidi kulinda heshima, amani, utakatifu wa kanisa daima mbele za Mungu, hata hivyo hata walio nje ya kanisa, kwa kudumisha uelewano mzuri na viongozi wengine? Utakuwa mvumilivu ya kujiunga kundi katika tawi kama wainjilisti, kama alivyotamka waume zenu mbele ya kanisa na mbele za Mungu? Kama jibu ni ndivyo, sema ndivyo nitakavyofanya na Mungu atusaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Naomba pigie makofi kwa.
Ematushukoki nkaik.
Haya, naomba pige magoti hapo, na naomba wazee wote wapisheni
Entigil Ore irpayiani pookin
waje huko.
takatifu wako wazee wote
Wazee wote waingie katikati na
entijing' irpolos ene
tuwawekee mikono watumishi wa Mungu.
pekipikaki nkaik osinka le Nkai.
Wakati tukitulia hivi, naomba wachungaji wa parishi hii,
Ore kintirring'a nejia lena parish, lairritak lena parish, kulo payiani lena parish,
sio wa Mdarara,
neme le parish e Mundarara, lena parish, entudumu nkaik ontomonok enye,
wa parishi hii wanyanyue mkono pamoja na wake zao. Asante. Mwangalizi wa parishi hii
olaing'urani lena parish.
wakishirikiana na wachungaji
Baba yetu na Mungu wetu mwenye nguvu, wewe unayewaita shambani mwako watumishi wako na kuwatenga kwa ajili ya kazi ya huduma na utumishi huu katika parish ya Enkare Naibor ambayo leo hii tunawaweka wakfu.
katika jina la Yesu. Asante Yesu. Baraka za Mungu
Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawaleta mikononi mwako Baba, ninaomba ukapate kuwatakabali.
katika jina la Yesu.
Nawaombea kibali mbele zako, lisha kundi lako Bwana na kusimama na kulitunza na kuliongoza. Baba, ninaomba maarifa yatokayo juu, roho ya busara kutoka kwako, naomba iwe juu yao ee Bwana. Ninaomba ukawapake mafuta, naomba Baba ukawatie nguvu, ninaomba ukawaimarishe.
Asante Yesu Asante Roho katika jina la Yesu Bwana
Milango ya baraka ifunguke juu yao, milango ya baraka ifunguke juu ya ndoa zao, milango ya baraka ifunguke juu ya utumishi wao.
jina la Yesu
Naomba Bwana ukawaimarishe ili wakaendelee kustawi, wakaendelee kuimarika, wakaendelee kukuzalia matunda. Neema yako itoshe juu yao.
Jina la Yesu Bwana Mtakatifu, naomba utembee Yesu, tenda mambo makubwa kwa damu ya Yesu, wapokee baraka katika jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, katika jina la
Jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Enkosokwan, Matale, Ng'eta, Wosiwosi, Kuresoi, Lashapani, Enkikarre.
Haleluya.
Ntau lelo laa rasmi kidipa ailepie enkiwango.
Majibu ya mambo ambayo ni muhimu ushiriki kikamilifu. Watumishi rasmi waliowekewa mikono rasmi leo tarehe 6 mwezi wa 4
Etaa sinkan rasmi taata ntarikini 6 olapa liong'uan olari le 2025.
2025. Natangaza rasmi kwamba imekuwa watumishi.
Natejito itaa sinkan. Ekiimakitia rasmi rasmi.
Ile mwenyekiti, hebu tupigie Yesu makofi na vigelegele.
Matoshoki Enkai ore eton eitu epuoi aipongesa intae
Naomba makamu wangu waje hapa mbele kwa ajili ya mambo yote ambayo yamefanyika.
meeu aisho Enkai enashe tenkaraki imbaa pookin nataasa.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya kulihudumia kanisa lako. Ninamwombea neema yako na ulinzi wako na afya njema, kwamba Mungu utaendelea kujipatia utukufu kwa ajili ya watumishi hawa leo wamewekwa kazini. Utaendelea kuwainua, kuwabariki na utaendelea Bwana.